Ndugu wangu, nataka nikupeleke ukasomee shahada ya pili. Kisha kutafutia chuo na ukishamaliza kusomea shahada ya pili, nataka nikupeleke Ujerumani ili ukaongeze elimu zaidi. Na ukishaongeza elimu ukirudi hapa tufungue kampuni yetu na wewe uwe msimamizi mkuu wa kampuni.
Sawa dada, nimefurahi kusikia hivyo. Sitakuangusha. Nitasoma, nitajitahidi mpaka pale nitakapotimiza malengo yangu.
Itakuwa vizuri, maana tunajua maisha kutafuta.
Ndio dada, sitafanya mchezo na elimu zaidi.
Basi sawa.
Dada, sasa hizi nywele zangu zioni tatizo.
Ah, twende basi pale saluni. Basi.
Haya dada.
Oya sasa sikia.
Niambie.
Si unajua ule mzigo tuliopokea airport jana?
Nakumbuka shule alotuma baba.
Ndio, tusiuweke ndani sana. Kwa hiyo tutafanyaje ili uweze kutoka haraka huko?
Pia kuna wale watu wetu ambao tunafanya nao kazi kila siku. Yaani wale mimi nawaamini kuliko hata kitu kingine mwanangu.
Wasije akawa anazingua hapa.
Hawana shida yoyote. Simu moja tu kupiga wanakuja na kibonde.
Mimi nahitaji hela chap chap hapa. Naomba
Wale ni waaminifu. Mimi nawaamini 100%. Ukiwapigia simu tu wanakuja na kibunda. Chap.
namba zenu mnazungumzia.
Hey.
Basi subiri.
Tulia basi nipe dogo. Mbona kwa hivyo?
Naomba basi namba zako.
Namba zao ziko kwenye simu yako.
Alafu unajua nini? Nataka huo mzigo ukishatoka ninunue BMW hapa.
Yaani acha tu mwenyewe nafikiria kununua Range Rover. New model. Sasa vipi? Si utulie.
Eh, unaongea na highlight hapa, mtoto atajii Tanzania nzima. Eh, kuna mzigo umeingia jana hapa, kwa hiyo kama mnakuja kuchukua fanyeni chapu basi.
Waambie wafanye haraka, tunataka kutoka.
Chapu basi, ili tusije tukauza kwa mtu mwingine. Fanyeni fast. Aya, walisema anakuja.
Fresh.
Mnaendesha biashara haramu.
Okay.
Mliokamatwa na serikali.
Tulishakwambia unyamaze.
Lakini naendesha biashara ni haramu.
Nakusikia wewe.
Mliokamatwa na serikali.
Sikiliza wewe, funga bakuli lako. Kazi yako sikula tu na kuvaa wewe.
Alafu tatizo huyu kazi yako na nini?
Wewe mtoto vipi?
Panda panda vibaskeli vyake huko muone alivyovaa viblauzi vyake.
Nikashazoea kusukuma mkokoteni, tulia.
Wote tuko bize na kazi hapa, tunashindwa hata kuna nini kuvaa vizuri, lakini wewe umekaa kaa kama mdomo mdomo tu basi sepa hapa.
Toba.
Sepa basi.
Nataka toka nazingua hapa.
Nikawaandalie juisi.
Juisi juisi nini, unapenda kula muone mchawi.
Aya, fanya upite uishie huko.
Nawaandalie juisi.
Sepa bwana.
Napenda kula tu.
Alafu hiki
Hiki kitoto sio kikoje hichi.
na mdomo mdomo. Wewe tuwangoje basi.
Fresh.
Dada, mbona kuwa bonge?
Nani bonge?
Wewe hapa. Sio kama nilivyokuacha. Nilivyoenda chuo nimekuacha ni hauko hivi. Kweli kabisa dada.
Pointi kawaida basi bonge la nini.
Haya, nataka nikupime kwa kitu kidogo tu. Nakumbuka tulivyokuwa wakati kabla sijaenda chuo tulikuwa tunakimbizana. Nataka leo tukacheze huo mchezo.
Sababu mimi ndo siwezi mwanangu. Yaani ndio maana ndapo kupita baba mimi nitakukamata.
Twende.
Twende.
Karibuni ndugu zangu.
Asante sana.
Na imani ujio wenu ni kama mlivyotupigia simu.
Ndio.
Basi bila shaka karibuni sana, na mnaweza mkatuelezea mzigo wenu wenyewe mlionao ni wa thamani ya shilingi ngapi, ili tujue tunafanyaje biashara.
Sawa, ule mzigo ambao tulifanya biashara kipindi kile ulikuwa wa milioni 25.
Kabisa.
Sasa bosi wetu ametugea mzigo wa milioni 40. Ehe. Kwa hiyo na tumekuja nao kuna bodaboda hapo nje. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama tutakuwa na userious kama wa siku zile, mnaweza tukafanya biashara mkatugaia hiyo hela nyinyi, kwa sababu wafanya biashara wakubwa nyinyi, mkienda huko mkiuza sawa, maanake mzigo wa milioni 40 ni hela nyingi. Sasa kuna nini hapo kidogo, sijui mnatuambiaje?
Kwa keshi ni uongo. Sisi biashara zetu hapa huwa unaleta mzigo, unatukabidhi, alafu baada ya hapo siku mbili tatu unaijia pesa yako keshi.
Sasa sikia. Issue ni kwamba mzigo umetoka Mexico. Ina maana mzigo wenyewe sio wa kubabaika. Ni mzigo wenyewe ni konki. Kwa hiyo inamaanisha ni sisi tunawapa biashara, ni mzigo wenyewe ule. Na sisi hatutaki magumashi biashara hii.
Kwa hiyo kuhusu hilo ondoeni shida, kila kitu kitaenda sawa na uaminifu uliopo. Labda ongelee mama hapa waambie.
Hawa vijana kuhusu
Kwa hiyo kuhusu hilo ondoeni shida, kila kitu kitaenda sawa na uaminifu uliopo. Labda ongelee mama hapa waambie.
Hawa vijana kuhusu swala la uaminifu, si tuko vizuri sana. Yaani kikubwa muondoe hofu tuweze kufanya kazi.
Na pia huu mzigo sasa hivi wa milioni 40 alafu sio wa kwetu. Na nyinyi mlisema nyumba hii ni nyumba ya mmepanga. Sasa msije mkatuletea matatizo tukafika hapa afu tukakuta nyinyi hampo mkatuletea matatizo. Ndio maana tunaona kweli usalama upo.
Kuhusu hilo ondoeni shaka, maana sisi sio kwamba ndo tumeanza kufanya biashara leo. Kwanza nyinyi wenyewe tushafanya biashara na nyie sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Na pia sisi hizi biashara hatujazianza leo, tumefanya na watu wengi sana hata kabla yenu nyie. Juzi tu tumetoka kufanya biashara ya milioni 150. Hatukuweza kukimbia. Kwa hiyo hiyo milioni 40 inaweza ikawa ni nyingi kwenu, lakini sisi tunaiona ni ya kawaida. Haina uwezo wa kutukimbiza sisi.
Kingine yani vigezo na masharti kuzingatiwa kwa sababu tumefanya kazi muda mwingi sana. Kwa hiyo unaona tusiletiane kona kona, japo mmesema hii nyumba ni ya kupanga afu si tu kama tuna na huyu jamaa hapo tunaingiza hofu fulani, lakini naona hiyo hofu tuiondoe. Kwa kuwa tunaaminiana sisi ni wafanya biashara, hilo tatizo dogo sana.
Kwa hiyo mnasemaje jamani? Je, kama kwa mfano tukija hapa tusipowakuta hapa itakuwaje?
Sisi kuhusu hiyo milioni 40 mnaosema nyinyi, kwanza nyinyi mnaiona ni nyingi, ila kwetu sisi ni pesa kawaida sana.
Na nilichokuwa mimi naomba, kwa sababu wasiwasi wangu hii nyumba kama mlivyotuambia kipindi kile mmepanga. Na hii biashara sisi sio ya kwetu, kama unavyojua tunapewa tu. Sasa isije ikawa tumekuja kesho hapa hatuwakuti, mtatugia wakati mgumu sana sisi.
Bwana Mabere, na maana utuamini mpaka leo tumefanya biashara muda mrefu hivyo?
Nawaamini, isipokuwa sasa huu mzigo wa hela nyingi, kwa hiyo lakini sio case captain. Wewe unaonaje kuhusu kuwaachia mzigo wa milioni 40 bila ya kutoa hela hata kidogo? Kumbuka mzigo sio wa kwetu. Lazima tukubaliane ili tusije tukalaumiana baadaye. Wewe unasemaje?
Kwa hilo mimi naona kwamba tuwagaie mzigo, cha muhimu tu vigezo na masharti kuzingatiwa.
Sawa.
Ndio ni shaka ndugu zangu.
Hakuna neno. Basi nenda kwenye pikipiki, kwenye boda yetu, chukua begi lete.
Hapo.
Kwa hiyo hakuna shida eh?
Kuhusu hilo hakuna shida ndugu yangu. Kwa nina amani kabisa. Sisi ni watu wema.
Hakuna neno. Sawa, unaweza ukafungua ukahakikisha jinsi kama mzigo ni wa ukweli kama ule wa siku ile.
Cheki kabisa hapo.
Toeni kabisa muangalie.
Kwa hiyo kuweni na amani.
Hakuna neno. Kwa hiyo tuje kesho kutwa.
Kesho kutwa nadhani njoni, lakini kabla hamjaja mtutafute kwanza kwenye simu, maana sisi tunakuwa na biashara nyingi sana.
Ndiyo.
Mnaweza mkaja mkakuta wengine hapa tukashindwa hata kuongea na nyie. Si unajua?
Sawa.
Hii biashara ina utaratibu kidogo. Kwa mnapokuja naombeni mtupigie simu kwanza, namba ile ile ambayo mnatumiaga siku zote.
Ndiyo. Ndiyo.
Na imani kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Basi tunaomba ruksa.
Basi karibuni tena.
Haina neno.
Mkipata mzigo mwingine tunaendelea kufanya biashara, maisha yanaenda.
Haina neno. Kwa dada.
Ndugu yangu,
Haya, karibuni.
Haya.
poa kaka.
Muendelee kutuletea mzigo mzuri.
Tuko pamoja sana.
Haya.
Unaona kitu hicho?
Ni kukosa.
Tunapiga hela nyingi hapa.
Yaani hapa
Wenyewe wanaona hiyo milioni.
Indalika za kwa zamu yako. Amina bwana mkalika wewe.
Karibu ndugu yetu.
Asante, naona mmesema siku 3 mpaka leo siku karibuni 5. Vipi hivyo? Naanza kufanya biashara za Kiswahili tena.
Mzigo bana tuliupeleka kwa wale mabosi, na mpaka hivi sasa tunajaribu kuwapigia simu kila siku. Wanatuambia subiri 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 mpaka leo hii. Si kwamba tumependa, kama ingelikuwa wamewahi kutupa pesa hata ungelikuwa umeshapata pesa yako. Ndio maana naona mpaka sasa hivi ni kimya.
Mzigo nilisema sio wa kwangu. Siku ile tuliyokuja wawili nilisema jamani, mzigo huu sisi tumedhaminiwa tu. Siku 3 zikifika mwisho niwe nishapata hela. Vipi mnatuambia mpaka leo siku 5 na ndio vipi? Kwa hiyo mawili. Sasa hivi mnanipa hela au mnanipa mzigo nimrudishie mwenyewe? No discussion.
Bwana Mabele, mbona unakuwa mkali sana? Tulishakuambia kuwa nenda kesho utakuja utakuta pesa yako. Sasa unakuwa mkali, unafaidisha watu, inasaidia nini?
Hapana.
Sasa hapana kitu gani wakati tunakuambia kesho ndo pesa zitaingia tutakupa.
Labda subiri, mama tulia. Unaposema hapana, na sisi tumeshakuelezea kwamba hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Labda wewe unataka tufanyeje sasa? Na tumeshakwambia mzigo tumepeleka na tunasubiria pesa. Si wenyewe, si kwamba tumependa. Hatujawahi kukutana changamoto kama hii, japokuwa zinatokea mara moja moja. Ingawa hii ya leo imekuwa sana komesha. Si kwamba sisi tunafurahia, hapana ndugu yetu. Pesa utapata, lakini kuwa
Semaje ule mzigo sio wa kwangu? Mtaniletea mimi matatizo. Nimesema asubuhi hii niliyofika hapa mpaka ikifika 12 jioni nataka niwe nimeshapewa vitu viwili, la mzigo wangu ama hela.
I see.
Sitaki neno lingine, no discussion.
Usitupangie masaa wewe, usitupangie masaa. Sisi tufanya biashara za hivi. Hatufanyi biashara za hivi. Changamoto zinatokea. Hakuna kazi yoyote isiyokuwa na changamoto dunia hii.
Kwa hiyo ubabe kwa ubabe.
Usitupangie masaa. Usitupangie masaa.
Usitupangie
Mimi napanga masaa.
Usitupangie masaa.
Masaa yatakapopita saa 12 jioni ikifika, msiponipa mzigo wangu tusilaumiane.
Sasa nakwambia nitafika na tuone unafanya nini.
Okay, sawa. Sawa.
jana kaa.
Huyu vipi huyu? I see. Hata
Haya, mimi ndo natoka hivyo.
Hey, na wewe.
Baadaye tutakutana. Mimi natoka hivyo. Soko nyuma tena unaona mimi natoka na wewe unaenda kufungua mageti kuanza kutoka na kuzungula.
Wala siendi mahali. Ila usisahau tu kuniletea zawadi.
Zawadi nitakuletea, sasa sitaki uzurure.
Sawa.
Basi poa. Mimi naenda.
Haya dada. Haya. Kwaheri.
Haya.
Ate, tumekuita hapa kwa lengo hili moja tu.
Yes. Ndio.
Tumekupatia mzigo, tulikubaliana siku 3 mpaka leo siku ya 5. Ilikuwaje?
Ninaomba tumnisamehe kwa sababu leo hii nimetoka kule nilipopeleka ule mzigo na wameniambia kwa nini nataka ni ndani ya siku 2 watanipa hela. Sasa mimi ninakuombeni kitu kimoja. Ndani ya siku 2 mimi nikipewa tu hela nitaleta, kwa sababu tushafanya biashara nyingi na hatujawahi kudhulumiana. Kwa hiyo naomba mnivumilie siku 2.
Sikiliza, hii biashara ni ya baba. Kitu kingine, babangu anafahamika Tanzania nzima na nchi za nje pia. Alafu usichukulie si kwa sababu ni watoto wa kike basi tutachukulia poa. Hii biashara ina mtandao mkubwa. Kwa hiyo tutakacho kufanya utajuta. Naomba saa 12 kabla haijafika mzigo umesharudisha hapa. La sivyo kitakachokukuta dunia itakulaumu. Hii biashara ni haramu, tutamalizana kiadhabu haramu. Kama vipi sepa bwana?
Na umepata nini? Tumeona watu wana mazungumzo hapa. Sepa basi.
Potea ite wewe.
Na wewe ni nani? Afu
Potea basi, potea si kujua ni nani, potea.
Sepa bwana, kwani wewe polisi au nani unanifunza kama?
Kikao ambao tukuhusu. Potea basi ite dogo. Toka.
Sepa bwana.
Toka bana, wewe vipi?
Kulikoni?
Hebu mtolee bwana hichi kitakataka hapa.
Wewe.
Toka.
Ah, na wewe mwenzake sepa.
Mimi niko naomba hata siku 2 3.
Sepa bwana, tushakwambia ikifika saa 12 mzigo huo hapa.
Tushakwambia potea dogo.
Sepa, hatutaki kuona.
Usibue tena. Ushatuvuruga kwa hiyo anataka kuongea na sisi tunataka kuongea nini? Asiye potea bwana.